Acha kunidhalilisha, usinidhalilishe, na kama inawezekana tuongee kimya kimya.
Tuongee kimya kimya on how? Ni wewe nilikwambia usinitongoze, ujue. Usinitongoze, nilikwambia mimi sio limbukeni wa mademu. Mademu mimi ndo vitu vyangu, hadi nishaki naye. Usinitongoze jamani, ananitongoza huyu. We, stop engine, usinitongoze Bikachala.
Nasoro, wewe baba mwenye upara katikati kama ulalo wa mbuzi, nisikilize kwa makini. Sijakununulia pombe ili ulewe unione mimi mwenda wazimu uanze kunidhalilisha mbele za watu. Nimenunua pombe kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe. Nimekununulia we baba ulewe, unywe, ujigalagaze kwa kuwa tu nimekupenda kutoka moyoni. Umenivutia na kupenda. Sasa kwa nini unaanza kunidhalilisha mbele za watu? Sasa sikiliza, nitaacha ile bili ya 280,000 ulipe mwenyewe.
Bili zote nishalipia, sidaiwi hata senti 5. Alafu acha kunizingua Bikachala. Mimi nishakwambia siwezi kutembea na mke wa mtu. Mademu zangu hapo hapo ba, au nikuitie mmoja uone piskali. Wewe ushazeeka bwana.
Yaani sikujua kama huyu baba ni fala kiasi hiki. Ananiletea ufala huyu, anijui vizuri. Kwa hiyo nikuachie zile bili utalipa mwenyewe Nasoro, si ndio? Maana tunadaiwa 280,000.
Sidaiwi pesa mimi, nishalipa. Eti muhudumu, nadaiwa shilingi ngapi?
Nakusikia. 280,000.
Utalipa hiyo mamtu, si ndio?
Atalipa nani? Mamtu hichi. Nimechoka kukubembeleza mshenzi mkubwa wewe. Umejihabwanga mwenyewe kwamba hizo bili utalipa mwenyewe na umesema huwezi kutembea na mke wa mtu. Sasa naomba unikome. Pesa ya watu utalipa mwenyewe. We dada mhudumu, hiyo pesa ya bili inayodaiwa atalipa huyu baba.
Abe, Sasa nitalipa mimi kwa pesa gani nilokuwa nayo Bikachala? Hapa mfukoni na 2,000 tu, sina fedha.
Ungekuwa huna pesa usingekuwa unanijibu ufila huo mbele za watu. Yaani umenikata sana we baba. Leo nilikuwa na vebu na wewe, nikunyweshe pombe, nikupe kila kitu unachokitaka, lakini umenikata, ushanikata. Mimi naondoka, utalipa bili za watu.
No Bikachala, usiondoke mke wangu, we ni mwanamke wangu. Hizo bili 280,000 mimi nitazitoa wapi bwana? Usiondoke bwana, tulia.
Niachie, usinishike. We, niachie bwana.
Mbona unanipiga tena?
Nimekwambia niachie. We mama, muache huyo, usitumizie.
Unasemaje wewe?
Nimekwambia muache, usimpige huyo baba, usitumizie. Kama wewe humtaki, si wenzako tunamtaka. Aha, kumbe hivi vidada ndo vinakupa kiburi eh? Hivi vidada ndo vinakupa kiburi we kichwa ubuyu. Sasa mimi naondoka. Hiyo bili inayodaiwa watakusaidia wao kulipa.
Ah, wapi? Hawana pesa ya kulipa hao Bikachala. Lipa wewe mwanamke wangu, umesikia? Lipa bwana, potezea hao mwingine wote nisamee mimi, sawa? Lipa bili.
Aha, sawa, nalipa bili. Nalipa bili lakini kwa masharti. Nalipa hii pesa tunaodaiwa hapa ya bili, alafu naondoka na wewe sasa hivi hapa.
Hakuna shida, lipa tuondoke.
We binti, njoo chukue pesa yako.
Niambie.
Mzee, kesi yako ishakwisha. Na kijana wako Shemtoi tushamwacha huru, kashaondoka hapa. Sasa sijui ni kitu gani cha kufanya weye uendelee kundunyandunya hapa kituo cha polisi.
Afande, kuna jambo langu nataka kuliwasilisha hapa kituoni. Nimekaa nikafikiria, nikagundua kwamba hakuna sehemu nyingine ya kuanzia, ni hapa hapa. Bwana, mimi ukiachilia mbali purukushani za mimi na mwanangu Shemtoi katika sintofahamu, lakini nilikuja hapa mjini kwa sababu ya mke wangu Bikachala. Yule ni mke wangu wa ndoa kabisa. Alinitoroka kijijini hali ya kuwa sijampa taraka hata moja. Cha kushangaza nakuja huku mjini eti naambiwa kaolewa. Kaolewa kivipi hali ya kuwa mimi sijampa talaka? Hiyo ni kesi nimeamua kuja kuiwasilisha.
Ala, kumbe pole sana bwana mkubwa. Pole sana kwa yaliyokusibu. Sasa yuatakaje? Yuataka mkeo urudi naye kijijini ama yuataka kumfungulia kesi tumtie mbaroni?
Vyote vyote, eti vyote vyote. Kumradhi, mimi ninachokitaka afande ni kwamba nataka niondoke na mke wangu. Bado nampenda sana yule mwanamke. Nataka nirudi naye kijijini tukafanye maisha.
Sawa, hiyo ni kazi ndogo sana bwana Hasani. Ulisema unaitwa Hasani vile?
Nitangwa Hasani Hamdala Kibinu. Ndio jina langu hilo nililopewa na wazazi.
Aha, sawa bwana Hasani Hamdala Kibinu. Mie nikutoe shaka tu kwamba jambo lako ni dogo na linawezekana. Hapa cha msingi tu ni kwamba uwe na hati ya ndoa. Si umekuja nayo?
Hapana, sijaja nayo.
Sasa ile ni ya muhimu sana bwana mkubwa, kwa sababu hakuna atakayethibitisha kwamba kweli ulimuoa Bi Kachala kwa mahari pasipo hati ya ndoa. Ile ni ya muhimu sana ile.
Alo, sasa nimeacha kijijini afande. Tutafanyeje? Nimeacha kijijini ile.
Jambo lako litakuwa rahisi sana mkubwa kama utakuwa na hati ya ndoa, lakini kama huna, yule mwanamke anaweza akakukataa tu akasema mwenda wazimu huyo, kachanganikiwa, simjui huyo, na hautakuwa na la kufanya kwa sababu huna kithibitisho ambacho kinaonyesha kwamba ulimuoa kweli. Nenda kachukue hati ya ndoa kwanza uje hapa.
Mgosi yani kandi mauyu. Hati ya ndoa iko kijijini afande. Kwa hiyo mimi niende kijijini tena halafu nirudi huku jamani. Mbona unanipa mitihani hivyo afande?
Nisikiliza, kama unataka kuonekana mwenda wazimu, punguani, huna akili timamu, hendekeza huo ujinga. Nimekwambia nenda kachukue hati ya ndoa kisha urudi hapa tuanzishe kesi, kwa sababu bila hati ya ndoa huwezi kufanikiwa kwa lolote. Yule mwanamke anaweza akakukataa.
Aise, kwa hiyo niende kijijini, si ndio?
Ndo utachagua wewe mwenyewe. Mimi nimekushauri tu, aidha ukachukue hati ya ndoa uimalize kesi kwa urahisi, ama udhalilike uonekane mwenda wazimu.
Na itakugua hati ya ndoa. Na kwenda kuichukua.
Mwanangu Mwantumu, shida nini unataka kutuvunjia vyombo? Na unajua kabisa hapa ndani sisi tuna uhaba wa vyombo. Mwanangu, nilikwambiaje kuhusu yule mwanaume? Nimekwambia achana naye, yule mwanaume atakuja kukumaliza vibaya wewe. Mama, mi nishakwambia toka kitambo kwamba yule mwanaume mi nampenda.
Unampenda mume wa mtu, kashaoa yule.
Kaoa jike shupa, kulubembe, jibibi lisojielewa. Afu sijui yule kijana wa watu kapewa limbwata maskini, amerogwa. Maana kila nikijaribu kumwaminisha kwamba yule sio mwanamke mzuri kwake, atampoteza, hataki kunielewa. Tazama leo nilikuwa nimepita baa nikamkuta yule bibi ameng'ang'aniwa na janaume lingine lina upara katikati, sijui ndo anamuita mzee Nasoro yule mwenye upara katikati. Yaani kwanza imeniuma, lile swala limeniuma sana. Nikaenda kumweleza Kitundu, twende ukamfumanie mke wako yupo na mwanaume mwingine, hataki kunisikia kabisa. Eti mimi nataka nipike njegele. Yule mkaka wa watu karogwa. Mwanangu, hebu kuwa mtulivu basi. Kama huyo ndo mwanaume ambaye umepangiwa na Mungu, utampata tu. Kuna siku atarudi kwako kiurahisi kabisa, tena bila kutumia akili nyingi. Kama huyo Bi Kachala kashaanza kufanya uchafu huko baa, najua tu atashindwana, atarudi kwako mwanangu Mwantumu. Acha kujiumiza akili. Yani mimi nitakuja kubonda mtu vibaya ujue. Nitakuja kubonda mtu kwa sababu ya yule mwanaume, nawaambia kwa kweli. Kwa sababu naona kabisa nimepokonywa tonge mkononi na siko tayari kutulia. Mimi siwezi kutulia mama.
Mwanangu Mwantumu, hebu tuliza kiasi cha ukulandindi ulichokuwa nacho. Nitamtafuta yule kijana Kitundu, nitakaa naye mafichoni, nizungumze naye mawili matatu kuhusiana wewe na yeye, nimwambie ana mpango gani na wewe, kwa sababu mwanangu nateseka kweli kweli toka yule bwana aoe. Mwanangu wewe, hakuna siku ulopata usingizi hapa ndani, ni kelele fujo kila siku.
Umeona babako anavyokupenda mwanangu Mwantumu. Anakupenda sana babako. Sasa naomba umsikilize anachokwambia. Mwachie yeye hiyo kazi sasa hivi, wewe tulia. Yeye atakaa na Kitundu azungumze na kila kitu kitakuwa sawa. Usiwe na wasiwasi.
Eti supu haipoi mama, nikipuliza supu haipoi mama, mama oh, supu haipoi mama, nikipuliza supu haipoi mama. Hivi nyimbo kaimba nani? Nyimbo nzuri hii, naisikiaga tu kwenye vinanda. We, supu haipoi mama, nikipuliza supu haipoi mama, aya we, supu haipoi mama, nikipuliza supu haipoi mama. Kasha kuja bikacha. Karibu la azizi wa moyo wangu.
Asante. Mbona usalimii? Ina maana wewe wakubwa huwaoni?
Shikamoo mkubwa. Heshima ifuate mkondo bwana. Marahaba. Bi Kachala mke wangu, huyu ni nani tena usiku huu wa manane hapa nyumbani? Na umemleta hapa nyumbani kwa ishu gani? Mimi ni babako wa kambo.
Swadakta kabisa. Huyo ni babako wa kambo Kitundu.
Mwambie.
Atalala hapa leo, usiku wa leo atakuwepo hapa.
Ndugu zako wote nawajua Bi Kachala, na mimi ndugu zangu nawajua. Sasa huyo ni babangu wa kambo upande gani?
Upande wa kwenye kishundo.
Toba Maulana.